Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala mustafa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Zangu katika imani, baada ya kutekeleza ibada ya swala hii ya dhuhuri, kama ilivyo ada yetu kwamba tunatoa kalma fupi kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu kwa mambo ambayo ni yenye kufungamana na dini yetu. Tulikuwa tukizungumzia imani sahihi na itikadi sahihi ambayo anayotakiwa awe nayo Muislamu katika maisha yake, na tuliona kwamba imani maana yake, lakini pia tulijifunza misingi sita ya imani katika Uislamu, kwamba Uislamu, imani katika Uislamu, imani imejengwa juu ya nguzo sita ambazo tulizozungumza na tulimaliza. Kwa hiyo leo insha Allahu Taala tutaanza na mada nyingine mpya ambayo ni yenye kufungamana na ile ile iliyopita, haitokuwa mbali na yale ambayo tuliyozungumza, lakini katika mtizamo mwingine, nayo ni nawaqidhu tauhidi wal iman, mambo ambayo ni yenye kuvunja, mambo ambayo ni yenye kuchangua, mambo ambayo ni yenye kufuta na kuondosha tauhidi ya mtu, imani ya mtu, wa mayunafi kamalihi, lakini pia na yale ambayo hayaondoi imani isipokuwa inapelekea imani ikapungua na ikawa pungufu. Haya ni mambo muhimu sana ambayo yatakiwa Muislamu ayafahamu na ayaelewe katika Uislamu wake, kwa sababu ni mambo hatari. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na yasiwafike mauti mkafa isipokuwa yawafike mauti mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mtu anapoyafanya katika maisha yake yanapelekea imani yake iondoke, imani yake ifutike. Kama vile ambavyo wewe unajua kwamba kuna mambo ukiyafanya udhu wako unachanguka, vitenguzi vya udhu vipo. Kwa hiyo hivyo hivyo kuna mambo ambayo hayo yanachangua Uislamu wa mtu. Baada ya kuwa ni Muislamu, akiyafanya hayo mambo basi inakuwa sio Muislamu tena, ametoka, hana Uislamu. Kama vile ambavyo mtu akitia udhu, akijisaidia, udhu wake umeondoka, au akitokwa na upepo udhu wake umeondoka, au akilala fofofo udhu wake umeondoka. Na hivyo hivyo katika imani kuna mambo ambayo mtu akiyafanya au akiyasema imani yake inafutika. Hata kama ameamini nguzo sita za imani, amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na vigawanyo vyake, ameamini mitume, ameamini malaika, ameamini vitabu, ameamini siku ya mwisho, ameamini qadari, yote hayo ambayo tuliyosoma katika kuyaamini, kuna mambo mtu akiyafanya basi imani yake yoyote inafutika na anahesabiwa kwamba huyo mtu sio Muislamu na si katika watu wenye imani. Kwa ni mambo muhimu ambayo tunatakiwa tujifunze katika mambo hayo. Kwa na waqtu tauhidi wal iman, mambo ambayo yenye kuvunja na kuchangua tauhidi ya mtu na imani aliyokuwa nayo, wa ma yunafi kamali, lakini pia na yale ambayo hayaondoi imani moja kwa moja, lakini imani yako inabaki kuwa pungufu na inakuwa ipo katika hatari ya kuondoka kabisa. Kwa hiyo katika hizo nawaqidhu tauhid wal iman wa ma yunafi kamalihi ni al-kufru. Jambo la kwanza ni ukafiri, ni mtu kukufuru, ni mtu kufanya jambo la ukafiri, kukufuru. Na al-kufru hili neno la Kiarabu, na kwa mtizamo wa Kiarabu wanaposema kufuru maana yake ni at-taghtiya was-satru, ni mtu kufinika na kuficha. Lakini katika mtizamo wa Uislamu kufuru ni kinyume cha imani, ni kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo. Kwa hiyo kufuru ni dhidul iman, ni kinyume cha kuamini yale ambayo tunatakiwa tuyaamini tuliyoyasoma. Kwa yale ikiwa mtu hakuyaamini, huyo ndio ukafiri. Lakini ukafiri uko wa aina mbili, kufuru nauan. Ukafiri uko wa aina mbili, kuna kufrun akbar Wa kufrun asghar, kuna ukafiri mkubwa ambao mtu akiufanya ndo anatoka kwenye Uislamu moja kwa moja. Alafu kuna ukafiri mdogo ambao huo haumtoi katika Uislamu, ila unapunguza imani yake, inapunguza ile tauhidi iliyokuwa nayo inapungua. Lakini pia ala washakil kufur, atakuwa huyo yuko katika ukingo wa kuingia kwenye ukafiri moja kwa moja ikiwa hatachukua hatua. Kwa hiyo sisi tutazungumzia kwanza al-kufru al-akbar, ukafiri mkubwa. Kufru akbar yukhriju min al-milla, unamtoa mtu katika Uislamu. Wa huwa mujibu lilkhuludi fi nar, na mtu akifa nao, naudhu billahi min dhalik, Allah tuhifadhi, atuepushie mbali. Ikiwa mtu atakufa nao huo ukafiri, hakutubia kwa Mola wake, hakurudi baada ya kufanya huo ukafiri, basi yeye itamlazimu kukaa motoni milele. Ndio maana kule Allah akasema rubama yawadu alladhina kafaru law kanu muslimin, watatamani wale waliokufuru siku ya kiyama kwamba angalau tu mtu awe Muislamu, kwa sababu ukienda kwa Allah hali ya kuwa ni Muislamu, hata kama una madhambi ulionayo katika madhambi yasiokuwa ya kufuru na ushirikina, wewe una usalama wa kupata pepo ya Allah, hata kama mtu ataadhibiwa, hata kama mtu atakaa muda mrefu, lakini kuna siku atatoka katika moto ataipata pepo kwa sababu ya Uislamu. Ndio Allah akasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, yasiwafike mauti isipokuwa yawafike yaliyokuwa nyinyi Waislamu. Kwa hiyo ukafiri, moja katika vinavyochangua Uislamu wa mtu ni ukafiri, na ukafiri unapelekea kumtoa mtu katika Uislamu, lakini akifa hivyo huyo ni motoni milele. Wa huwa khamsatu aqsam, na ukafiri umegawanyika, huu ukafiri mkubwa umegawanyika sehemu kuu tano ambazo kila mmoja wetu atakiwa azifahamu ili aweze kuchukua tahadhari. Kuna sahaba mmoja asema, mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya shari, mambo mabaya mabaya, sio kwamba ili nikayafanya, ili niweze kuchukua tahadhari nisije nikaingia. Kwa hiyo Muislamu atakiwa fahamu hivi vigawanyo vitano vya ukafiri, aweze kuchukua hatua ya haraka, aweze kujiepusha ili asije kaingia kwenye shimo kama hili. Kwa hiyo alqismu alawwal, kigawanyo cha mwanzo cha ukafiri ni kufuru at-takdhib, ukafiri wa kupinga na kukataa. Kufuru at-takdhib, ukafiri wa kupinga na kukataa. Wa huwa takdhibu Allahi wa rasulihi, nako ni kumkataa Allah na mtume wake, kumpinga Allah na mtume wake. Wadiai anna rasula, na kudai kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam jaa bikhilafi alhaqi, alokuja nayo sio sawa, amekuja na mambo ambayo yako kinyume kabisa na haki, yako kinyume na nini? Na haki. Na hii inaweza ikawa kwa mtu, si lazima kwamba ayapinge yote, moja tu. Tuchukulie mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria katika Uislamu kwamba katika mambo ya mirathi kila mmoja amepewa fungu lake la kurithi. Mwanamke amepewa fungu lake, mwanaume fungu lake, baba fungu lake, mama fungu lake, mke fungu lake. Sasa mmoja kati ya hawa akapinga kwamba hii siyo haki, mimi ndiyo mama, nimemweka tumboni, nimemlea, alafu mali zote hizi nipewe hichi, hii siyo haki bwana. Au mtoto wa kike akasema bwana, hii haiwezekani, sote sisi ni watoto, sote sisi ni watoto, tumezaliwa na baba mmoja, iweje wewe uzidi kuliko mimi, kwamba wewe upate mara mbili ya mimi? Haiwezekani, naenda mahakamani. Hii siyo haki. Kwa hatua hii, huyo amekufuru, amemkadhibisha Allah na mtume, amempinga Allah na mtume, amepinga kwamba lile ambalo Allah aliloliweka sio sawa, sio haki hii, haiwezekani, lazima hapa pasu kwa pasu. Au mke na mume wameachana, sheria ya Uislamu, mume akimwacha mke hakuna utaratibu kwamba wagawane, huo utaratibu haupo.
Labda ikiwa katika hizo mali walichuma wote kwamba huyu mke aliyeka nguvu zake, pengine labda wamefungua duka, lakini katika duka lile mke katoa milioni 5 na mume milioni 5, au mke milioni 2 mume milioni 3, wakazichanga wakafungua biashara. Huyu wakiachana hapa lazima vigawiwe kulingana na mapatano yao. Lakini ikiwa mume ndo anayetoka na kwenda kutafuta, mke yuko nyumbani anapika, anafua, analea watoto, siku imepelekea wameachana, hakuna fungu ambalo kwamba huyu mke wagawane na huyu mume, kwamba madamu tumeachana, nyumba hii twaiuza twagawana, shamba twauza tunagawana. Hii katika Uislamu ni kitu ambacho hakipo. Lakini mtu anasema haiwezekani, mimi naenda zangu mahakamani, hii sio haki, mimi nilikuwa naishi na wewe, tumetafuta wote. Silikuwa akienda kazini peke yake au ulikuwa ukienda naye? Lakini mimi nilikuwa ndo niko nyumbani napika nafua. Ndio wajibu wako huo, ukatolewa mahari wewe ukawekwa kwa ajili ya kusimamia hayo. Kwa hiyo katika kuachana hakuna haki kusema kwamba tugawane hizi mali. Sasa mwanamke akasema haiwezekani, hii sio haki, sio sawa kabisa, haiwezekani, mimi naenda mahakamani ili tukapasue hizi mali pasu kwa pasu. Huyu mwanamke itakuwa ameingia katika Kufru. Kwa sababu nini? Amelipinga lile aliloweka Allah na Mtume. Na mifano ipo mingi sana. Takdhib, kumpinga Allah na Mtume, si kukataa kwamba Allah hayupo au Mtume hakutuma. Inawezekana mtu akaamini kwamba Allah yupo, akaamini zile nguzo sita za imani, lakini kuna sheria ambazo Allah kaziweka, mtu akazipinga akasema hapana, hii sio haki, hii sio sawa, na akayaona yale yaliyowekwa na wanasiasa wa demokrasi kwamba ndiyo sawa, mke, mtoto wa kike na wa kiume, mali igawiwe sawa kwa sawa, au na mfano wa haya tulioyazungumza kama walivyoweka wenyewe huko, hiyo itakuwa mtu huyu ameingia katika Kufru. Allah anasema katika surati Al-Ankabut aya 68, waman adlamu, hivi ni nani aliyeudhalimu zaidi? Ni nani aliyedhalimu zaidi, aliyemuovu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda yule ambaye mwenye kuzua kumzushia Allah uongo, au kadhaba, au akapinga bilhaqi, kwa ile haki, lamma jaahu, pindi lipomjia, kaipinga. Hii ni haki, na haki ni ile inayoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kisha Allah akasema alaysa fi jahannama, hivi haikuwa katika jahannama mathwa lilkafirin, iwe ni makazi na mafikio ya makafiri. Kwa hiyo Allah anasema lilkafirina, bi maana yule ambaye amemzushia Allah uongo au akapinga yale ya Allah, yale ya haki akayapinga baada ya kumjia. Allah anasema alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin, hivi haikuwa jahannam kuwa ndo mafikio ya hawa makafiri ambao wenye kufanya tendo hilo? Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana ambalo Muislamu atakiwa alifahamu. Muislamu atakiwa ayaamini na ayakubali yale yote ambayo yaliyoletwa na Uislamu, hakuna kupinga. Mfano mwingine, masala ya posa haya. Allah ameweka utaratibu na sheria kwamba mwanamke anayeolewa atakiwa apewe mahari, na ile mahari ni haki ya mwenye kuolewa na ni haki yake. Lakini watu wakasema, hapana bwana, sisi kwetu na katika mila zetu kuna mali na mahari. Mtoto nimekuzaa mwenyewe, nimekulea mwenyewe, alafu usipate chochote, haiwezekani. Kwa hiyo ule utaratibu uliowekwa na Uislamu anahisi kwamba haukumfanyia haki, haukuwa wasawa kiasi ambacho yeye ndo kamlea akamweka tumboni, au kama ni baba kawajibika kumlea kumtunza mpaka akawa mkubwa akaamua muozeshe, alafu eti asipate chochote, kwa sababu mahari ni haki ya ule mwenye kuolewa, au yeye mwenyewe aamue katika kile alichopewa awape wazazi wake, ni hiari yake, la basi. Lakini kule mzazi kuweka utaratibu na kuona kwamba utaratibu uliowekwa na Uislamu sio sahihi, kwa sababu yeye na yeye lazima apate chochote. Hapo lazima utoe mkaja, utoe kilemba cha bibi, sijui utoe pesa ya jamvi, sijui utoe pesa ya wazee. Vitu kama hivyo vikawekwa na watu wakavishadidia, wakavisimamia na wakaona kwamba Ikiwa vinapigwa vita, basi hii sio haki na sio sawa. Usawa ni vile wanavyotaka wao, hiyo itakuwa ni kufuru, kwa sababu wamepinga, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bilhaqqi lamma jaahu alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin. Kwa hiyo katika mambo ya msingi ya kuyadhibiti Muislamu, usiwe na khiari katika sheria ya Allah na yale ambayo aliyoyahukumu Allah. Ni hukumu ya Allah imethibiti, wewe ipokee na uikubali, hata kama unahisi inakuumiza ama unaumia. Na huo ndio Uislamu, na hiyo ndio maana ya Uislamu. Maana yake al-istislamu lillahi bitauhid ni kujisalimisha kwa Allah kwa kupwekesha. Maana yake wewe umejisalimisha, uko tayari chochote ambacho Allah atakachokuwekea wewe utakiamini na kukikubali. Kupinga na kukataa, hiyo ni kufuru katika miongoni mwa kufuru ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu. Allah tuhifadhi, atulinde, atupe imani na atufishe aliyokuwa ni Uislamu wa kweli. Hiyo ni moja kati ya vigawanyo vitano vya kufuru. Tutachukua kimoja kimoja kwa kadiri ya haja. Sallallahu alaihi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.